Uko sure kwanza ni watoto wote walituma wazazi?
Ni watoto wote.
Sasa kwa nini unaokota mawe tena?
Ah, nilikuwa na focus.
Ya uko na ujinga. Haya, twende, harakisha basi. Na unajua kwanza bado hujaniambia mahali penye ulienda ukalala wiki mzima, ukarudi kama umenyoa hii style yako unakaa sijui kaa nini. Umejiangalia kwa kioo kweli? Eh? Unajua unakaa kama brush imesimama toothbrush. Eh? Unajua unakaa kama black jack.
But that is si Black Jack ni poa ndio nilikuwa nashika kila kitu kwa daro.
Ah. Ungekuwa unashika kirasi ungekuwa unatuma wazazi nyumbani. Saa zingine unanishtua sana. Mimi saa zingine nashangaa hata nini mbaya na wewe.
Daddy wewe nikuulize.
Kwani sasa unafanya nini?
Ulisomaga?
Kama ningekuwa nimesijasoma, ningekuwa hapa leo.
Mbona hukukuwa daktari kama baba Jijo?
Tungekuwa madaktari sisi wote, nani angegonjeka?
Wewe ulikuwa unakuja namba
Nilikuwa nakuja number 1.
1 kama ngoma ya Diamond.
Yeah. Hata huyo tulisoma na yeye.
Nikuulize, ulikuwa unacheza mchezo gani shuleni?
Nilikuwa mtu wa mbio.
Mbona sasa unaenda pole pole?
Ati polepole. Mimi ndio naenda polepole ama ni wewe ndio unaenda polepole? Unanisumbua akili, unaniuliza maswali ya kijinga na kupeleka shule hata sijui nini ndio ulifanya. Kuja hapa kwanza. Kuja hapa. Eh, si kuja hapa, leta hiyo kichwa yako inakaa kama toothbrush hapa. Piga magoti hapo chini. Piga magoti hapo. Kijana unanipatia stress, unanipatia stress. Umepotea kutoka nyumbani wiki moja. Umerudi umenyoa style nyingine hata sielewi. Kwanza pagi yako imeenda wapi? Wapi pagi yako?
Mimi sivutagi bangi.
Nasema pagi ya mgongo yenye iko na vitabu. Kwani unaendanga shule unasoma na ulimi? Eh? Kwanza wewe ulikuwa namba ngapi last time?
Number 3.
Number 3. Si number 1, 2 na 3 walikuwa wanapatiwa masawadi. Wapi zawadi yako? Wapi zawadi yako? Uko sure ulikuwa number 3?
304.
304. Na hata una aibu kuniambia? Wewe ukijiangalia unakaa namba 304. Wewe kwanza hata mwalimu alikuhurumia akaamua uanzie standard 3 na uzee yako yote na bado umeanza umang'aa ya kutoroka shule, si ndio? Wewe ni mtoto mdogo hapa, uko class 3, magoti iko class 8. Alafu bado unaniambia ulikuwa namba 304. Hata huwezi hurumia kidogo hata ukuwa namba 150. Hata hiyo ni kitu yenye tunaweza tumia kitu kununua kitu kingine. Ulikuwa namba 304. Hiyo ni school fees ama ndio namba yenye ulikuwa? Unajua unanikasirisha. Kwanza wacha nikuambie, wewe ni kijana mdogo, hakuna kitu unajua. Tukiangalia maisha, maisha ni kama baiskeli, eh? Kuna watu wanakaa kama nyororo, wanakupeleka mbele, na kuna watu kama breki, wanakupeleka polepole ama wanakurudisha nyuma. Wewe ni kama uko na mabreki peke yake kwa maisha yako, hata huna kitu yenye na kucontrol kwa maisha yako inakupeleka mahali penye unafaa. Wewe ile kitu yenye unafanya shule ni kupepo ujinga peke yake, unapepo ujinga, unapepo ujinga, na hata hakuna kitu ya maana yenye unaniambia. Sasa wewe unakuja hapa unaanza kuniuliza maswali ya ujinga tukiendelea kukupeleka shule. Hata una aibu, unanikasirisha, unanikasirisha sana. Hebu jiangalie.
Mimi daddy, kama maisha ni kama baiskeli, mbona tunaenda shuleni? Si turudi nyumbani uninunulie baiskeli yangu.